Bwana, kwanza unaongea na msemaji wa klabu kubwa Tanzania hii na Afrika Mashariki kwa ujumla, msemaji mkubwa Zaidu Ali Athmani, msemaji wa Yanga Afrika kutoka hapa Machame Investment, kampuni bora.
Mashabiki wa Yanga wanaonekana mnajiamini sana na hapa mko wengi, jezi zinaonekana ziko za kutosha. Siri ni nini?
Kwanza ndugu mtangazaji, sisi mashabiki wa Yanga tunajiamini, tuna kikosi bora. Tuna kikosi bora, ndio maana tunajiamini 100%. Sawa?
Mnafikiri leo Mayele
Mjomba, swala la Mayele sio swala la kuuliza. Ndugu mtangazaji, hata nyinyi wenyewe mnaelewa swala la Mayele kutetema ni kawaida. Na ndio maana nikasema Mayele amesema hivi, hawezi Simba akanitoroka mechi tatu, mechi mbili mfululizo. Ni kitu ambacho hakiwezekani.
kwa hiyo Mayele leo anatetema mara ngapi?
Mayele leo lazima ateteme mara mbili. Na ueleza mashabiki kabisa wa Simba, mkae mkijua Mayele lazima ateteme mara mbili. Sawa? Mtetemo uko pale pale. Mjomba, mtetemo uko pale pale. Ni hivi pa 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 ta ka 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 ta.
Na labda ushindi wa leo tuzungumzie, ukiacha Mayele, unafikiri ni mchezaji gani ambaye atachagiza kwa
Mjomba, Yanga ina kikosi kipana. Yanga sisi hatuna kikosi cha kubahatisha. Kwanza tuelewe hivyo.
tutajie kikosi chako leo ambacho unatabiri.
Kikosi ambacho kinakwenda leo kumwangamiza Korokoro FC ni kikubwa. Kikosi ambacho kinakwenda kuvamia leo yule mnyama na kumtoa meno ya sebleni ni kikosi kikubwa. Umeshanielewa? Tulia basi ndio. Umeshanielewa? Kikosi ambacho kinakwenda kuvamia leo Korokoro na kutoa meno yote. Nambari 1 na kwenda kukuweka mashine, mtu mwenye mikono 100 anaitwa Diarra, Djigui Diarra au anaitwa screen protector.
Mwenyewe bwana, sikudanganye.
Na kueleza nambari 1. Nambari 2 tunakwenda kwa mtoto mbichi, mtoto ambaye ni hatari, anaitwa Shomari Kibwana, mtoto ambaye Simba Korokoro walikuwa wanalia wanataka kumsajili, mtoto akasema hapana, mimi ni mwananchi bwana we. Nambari 2. Nambari 3, chuma chenyewe tunakwenda kupachika, tunakwenda kuweka Yasini Mustafa, anakwenda kukaa pale.
Waambie hao.
Nambari 4, mjomba, chuma chenyewe beki la nchi hii anaitwa Dickson Job, chuma chenyewe ambacho kinang'arisha. Nambari 4. Nambari 5, El Capitano Mwamnyeto Super Bombardier ambaye anamiliki, anaweza kamiliki Kagere, akamiliki Boko, akamiliki Mugalu, watu watatu wakakaa pale.
Hamna lolote hapa, hamna lolote, hamna lolote,
Nambari 5.
hamna lolote.
Nambari 6, twendeni huko Uganda tukamlete fundi wa mpira, mtoto mwenye kucheka na mpira, mwenye kutuliza mpira, anaitwa Aucho.
Mgaragaji mgaragaji, hamna lolote.
Wewe, hii Yanga ione hivi. Nambari 6. Nambari 7, twendeni Kongomani.
Bwana, jezi hajaifua bwana, bwana jezi yenyewe hajaifua bwana.
Twende tukamlete mtoto mbichi, mtoto ambaye yuko vizuri, mtoto ambaye ni digidigi. Tunakwenda kumweka Jizi Muloko au Yesu, mtoto anakwenda kuwatibu pale Simba Afrika. Nambari 8, tunakwenda kumweka mtoto ambaye ni hatari, Faisal Salum Fei Toto. Au nambari 6 pia tunaweza tukamrudi tukamweka Bangala, chuma chafu. Bangala iko pale. Nambari 9, wote tuteteme. Mnazubani nini wana Simba? Hamuogopi? Mnaposema nambari 9 mnatetema wote, fanyeni hivi ka chuma mashine ile Mayele ambao wana Simba kama hawajamkaba yule ni mtihani.
Na labda katika kikosi cha Simba ni mchezaji gani ambaye labda unamhofia?
Mjomba, Simba hamna kikosi. Kikosi kile ni kibovu. Kikosi kile ni kibovu kwa sababu nambari 1 watamtumia Manula, ambaye Manula juzi kakatwa na chupa. Hamna kipa pale. Sawa eh? Ni kikosi ambacho cha duni.
Saido mnamkosa pia amesimama.
Sisi mjomba, sisi kwanza nikwambie kitu kimoja, Saido amesimamishwa na Ambundo. Yanga haitegemei mchezaji mmoja.
Hayo ni maneno tu.
Yanga inategemea wachezaji wamesajili wako 30. Kwa kikosi cha Yanga hakitegemei mtu mmoja. Kwanza hao niliokutajia ndio watu ambao wamefanya mpaka hivi Yanga haijafungwa.
Hii jezi itavalika mpaka baadaye.
Mjomba, sisi tunavaa muda wote. Sasa hivi Yanga inatetema, utaacha kuvaa jezi ya Yanga? Wana Simba sasa hivi tunao wengi tu, wengi tumewasajili hapa. Wako kibao au wale pale.
Mashabiki wa Yanga wanawaambiaje?
Mashabiki wa Yanga mimi nawaambia saa 9 alasiri kila mmoja akae kwenye TV yake. Sawa? Sisi hapa Tunaondoka saa 8 kwa sababu mechi sio kwenda saa 9. Saa 8 kamili tunaanza kuangalia matukio pale. Watu wote tunaanza kuangalia kwanza Mayele tu anafanya matizi pale. Namna hiyo.
Na Simba unaambiaje?
Wana Simba, mjiandae kukosa kombe la pili. Sisi hatuna mchezo. Tayari ligi tumeshachukua, umeshaelewa. Ligi tumebeba, tunakwenda kunyang'anya na FA. Hawa hawabebi chochote.
Hamna lolote.
Yaani hawa mpaka ufukuzane mwaka huu. Na hapa nakwambia ndugu mtangazaji, miaka 15 ndio watachukua kikombe cha ligi. Kama tuko hai. Kama tuko hai mpaka 2027 au 30 ndio mbebe kikombe. Yanga GSM hii, Yanga ina ubwabwa wa kutosha. Yanga ina ubwabwa wa kutosha mzee kwenye chakula hiki. Na tunasema hivi, BM333 Bernard Morrison ameshakula miaka miwili. Super Beni tumeshamweka pale ametulia. Wenyewe sio wameshindwa.
Pesa ya Kitanzania ni rangi ya Simba, hakuna Yanga.
Hawana hela kumlipa. Tayari Bernard Morrison tumemleta pale, tuambie tulieni.
Pesa ya Kitanzania ina rangi ya Simba.
Atawatibu. Atawatibu. Na ndugu mtangazaji, nikwambie kitu kimoja.
Hii hapa nyekundu, hii hapa nyekundu, nyekundu hii, hii angalia.
Hawa ni korokoro. Jezi mpaka sasa hivi zimeshuka bei ni 10,000. Jezi zao ni 10,000. Umeshanielewa? Tulieni basi, si mnaongea na habari.